Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: mwanzo mpya Eskom. Je, suluhu ya kudorora kwa shughuli za usambazaji umeme katika taifa ni nini? Baadaye vita dhidi ya nzige vyaingia siku ya tatu kaskazini mashariki mwa Kenya. Wadudu hawa wana manufaa kweli? Kisha ni maarifa yepi ya kazi yaliyo na tija? Nitakujuza. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Nina imani siku yako shwari bila bugdha zozote. Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mie ni Zawadi Mudibo. Tuanzie taarifa zetu kusini mwa Afrika ambapo Andre de Ruyter ndiye aliyetwikwa jukumu la kuifufua kampuni ya kuzalisha umeme Eskom Afrika Kusini. Andre alianza kazi Jumatatu wiki hii, atakuwa na jukumu la kusimamia na kutekeleza hatua ya kugawanywa kwa Eskom kuwa na idara tatu kando na mageuzi mengine. Eskom ambayo huzalisha 90% ya nishati inakabiliwa na deni kubwa, uhaba wa nishati, migomo ya wafanyikazi miongoni mwa masuala mengine. Uhaba wa nishati na malimbikizi ya madeni katika makampuni ya nishati si jambo geni Afrika. Mfano, kampuni ya kuzalisha nishati nchini Tanzania, TANESCO. Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2017, TANESCO ilikuwa na jumla ya deni la dola milioni 363. Aidha, mwaka 2018 Benki ya Dunia iliipa TANESCO mkopo wa dola milioni 455. Ripoti kutoka Jukwaa la Uchumi inakadiria kuwa uhaba wa nishati husababisha hasara ya 2% kwa pato la kitaifa kwa mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora ni mabadiliko gani wangependa kuona au yakifanyika katika sekta ya nishati barani Afrika chini ya kipindi cha mwaka huu. Hizi ndizo njuga zao.
Mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa kipekee katika sekta ya umeme. Tuliona uwekezaji mkubwa wa kiserikali ukifanyika, lakini pia tuliona kukatika kwa umeme kulitokea mara kwa mara. Lakini mwaka 2020 ambacho ningependekeza kitokee ni kwamba serikali ihamasishe watu binafsi, mashirika binafsi kufanya ubunifu zaidi katika sekta ya umeme na kuruhusu watu ambao hawako katika mfumo rasmi wa umeme kuweza kupata umeme ambao sio lazima uwe unaratibiwa na serikali, ila serikali iwe inasimamia.
Tungependa kuona wawekezaji zaidi katika sekta ya kuzalisha umeme na pia katika sekta ya usambazaji wa umeme. Pia tungependa kuona wawekezaji katika sekta ya nishati mbadala, yani renewable energy, ili bei ya umeme uwe rahisi kwa wananchi, lakini pia kwa wahandisi wale ambao wanatengeneza bidhaa kadhaa kadhaa katika sekta ya uchumi.
Ukuaji endelevu wa sekta ya umeme nchini Tanzania ni muhimu katika kukuza uchumi, kuvutia uwekezaji na kupanua mahusiano ya kiuchumi kikanda na kimataifa.
Kutuchanganulia kuhusu swala hili kwa umakini sasa ni Peter Wakaba ambaye ni mwenzangu hapa BBC. Labda utueleze tatizo kuu liko wapi?
Kwa kifupi, usimamizi mbaya. Yaani usimamizi mbovu Afrika nzima umepelekea kampuni nyingi za uzalishaji nishati na kuweza kudorora, kutumia fedha za umma vibaya, na tena kuweza kupelekea uchumi nyingi kuharibika barani kote.
Kwa hivyo ni masuala gani ambayo yanafaa kupewa kipaumbele katika kufufua mashirika haya ya kitaifa?
Kihistoria ukiangazia mambo ambayo yametendwa ambayo yametuleta hapa ambapo tulipo katika nchi nyingi, ni uteuzi ambao umefanywa wa wale ambao wataendesha kampuni hizi, umefanywa na viongozi mbalimbali. Angazia katika nchi ya DRC Congo. Mteuzi wa Congo ni mkubwa sana duniani nzima, ni wa pili katika kuweza kuzalisha umeme, lakini tunajua kuwa nchi hiyo inazalisha umeme mdogo sana. Lakini ukiangazia zile fedha ambazo zimeweza kutumika katika miradi ya aina hiyo katika nchi hiyo kwa miaka 30 iliyopita, pesa nyingi sana. Fedha hizi zinaenda wapi?
Unadhani ya kwamba kuna taifa lolote la Afrika ambalo limeweza kupatiwa mkopo kulifufua na likaweza kufufuka na likakuwa na tija?
Ni kuna nchi moja au mbili ambazo zimeweza kujaribu, lakini barani nzima wale ambao tuseme ni mababa wa kuzalisha nishati ni nchi ambazo zinaweza zina mafuta ya kuchimba na zimeweza kutumia mafuta haya kuzalisha nishati kwa njia mbalimbali. Lakini tunaanza kuona nchi nyingi zikiweza kubadilisha mienendo na kuanza kuangazia ile tunaita renewable energy, yani nishati kutokana na
Na nadhani swala hili liko sana katika kaskazini mwa Afrika. Labda utueleze mabadiliko yalikuwa yapi katika sera ndiposa wameweza kupiga hatua.
Ukiangazia nchi hizo ni zile ambazo zimekuwa na fedha nyingi kutokana na mafuta. Kwa hivyo uwekezaji umekuwa wa hali ya juu. Katika nchi nyingi za Kiafrika utafiti haupo. Ile ambayo tunasema skills au mawaidha ya kuweza kuendeleza kampuni hizi hayamo. Tena ukiongeza wizi wa fedha na mienendo mibaya ya viongozi, basi ndipo.
Shukran sana Peter Okaba huyo akitueleza kuhusiana na tatizo la umeme Afrika. Tutupie macho taarifa nyinginezo za biashara kutoka ngazi za kimataifa. Kitengo cha kukabiliana na nzige cha shirika la chakula na kilimo kimesema, yani FAO, kwamba kusambaa kwa nzige ambao wanaenea kunaweza kuenea hadi Uganda na Sudan Kusini na haijaonekana kuwa katika miaka 25. Shirika la UN linajaribu kuingilia kati, lakini kwa nchi kama Somalia juhudi zimekandamizwa na uwezo mdogo wa taifa na ukosefu wa usalama. Kundi la kawaida la nzige linaweza kuharibu mazao ya kutosha kulisha watu 2500 kwa mwaka. Kampuni ya mawasiliano ya Safaricom nchini Kenya sasa inanuia kuchuma kutokana na taarifa za wateja wake. Na kampuni imealika zabuni kwa kila mtu anayeweza kuwasaidia kuunda huduma inayowezesha maelezo mafupi ya wateja wao kwenye njia ya kufuatilia eneo na jukwaa la ujasusi. Taasisi ya serikali ya Urusi VTB imewasilisha kesi dhidi ya Msumbiji na kampuni ya Msumbiji. Kampuni hiyo ilikopwa kiasi kikubwa cha pesa kwa mradi sasa katika kashfa ya dola bilioni 2. Kampuni ya mikopo Credit Suisse na VTB ambao walitoa pesa za uvuvi, usalama na ujenzi wa meli wanasema mamia ya mamilioni ya dola yamepotea wakati faida hazijaonekana. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde, maarifa yepi ya kazi yaliyo na tija. Je, wewe ni kijana, una ajira au wewe ni mjasiriamali? Una mapato ya kuridhisha kweli? Wataalam wanahoji kuwa iwapo una ujuzi fulani kando na masomo yako, basi una nafasi murua ya kupata ajira. Ripoti ya kongamano la kiuchumi WEF ya nukuu kuwa baadhi ya maarifa haya ni kama vile kutoa suluhu ya matatizo, ubunifu na pia ukosoaji ili kuboresha hali. Afrika ina wafanyikazi wapatao milioni 500 na inatarajiwa kuwa idadi hii itaimarika kwa takriban asilimia 40 kufikia mwaka 2030. Na humusi moja ya wafanyikazi wote wamo humu barani, na kando na hapo ni kwamba theluthi moja yao ni barobaro. Haya basi, kwa sasa naungana naye Diana Sompol ambaye ni msuluhishi wa matatizo katika kampuni ya Brighter Monday. Atujuze mengi kuhusu swala hilo na hasa labda utueleze umuhimu wa maarifa haya ambayo tunazungumzia ni nini katika kazi, iwapo wewe ni kijana na unataka ajira.
Shukran.
Naam.
Haswa katika kazi na vijana ambao wanafanya kazi, ubunifu kwanza wako katika kazi inakupa kipaumbele
Naam.
kwa nafasi kazini na pia kukuongezea maarifa na pia kukupa advantage, kukua mbele ya wenzako, yeah?
Naam.
Na pia kutoa suluhu, yeah? Unakuwa mtu ambaye unaonekana kuwa una maarifa mengi na pia unaonekana kuwa mtu ambaye unaweza kufanya kazi bila kufuatiliwa sana.
Naam. Kwa hivyo iwapo mtu anataka kujiboresha katika zile tunaita soft skills afanyeje?
Kwanza kabisa unaweza kupata maarifa katika mtandao, unajifunza na pia ukuwe makini kwa kuuliza maswali kazini.
Na pia ukuwe makini pia kwa kusoma mwenyewe, kujituma katika kazi na kujielekeza katika masomo ambayo yatakuendeleza kazini. Ndio.
Je, kuna utafiti ambao unaonyesha kwamba iwapo mtu ana hizi skills ana nafasi bora zaidi ya kuweza kupata ajira kuliko yule mwingine ambaye hana?
Kabisa. Ukiwa na hizi skill una nafasi bora zaidi ya wenzako kupata ajira mzuri. Unaweza kuongea na mwajiri wako kumwonyesha kuwa hizi ndo skills ambazo ninazo na zinakupa advantage kuliko wenzako.
Asante sana.
Ndio.
Diana Sompol huyo akitueleza mengi kuhusiana na masuala ya maarifa kazini. Msitu wa mvua katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upo hatarini kutokana na ongezeko la idadi ya watu vijijini ambao wanatumia namna tofauti ili kujipatia kipato.
Demokrasia ya Kongo inao mojawapo ya misitu mikubwa zaidi ya mvua duniani. Lakini sasa msitu huo upo hatarini kwa sababu ya ongezeko la idadi ya watu vijijini ambao wanatafuta namna ya kupata kipato. Katika kijiji cha Kibombo, magharibi mwa DRC, karibu kila mtu hapa anakata miti ili kutengeneza makaa ambayo watauza.
Bon, le commerce est très important parce que il n'y a pas d'autres activités au village où les gens puissent trouver un peu d'argent.
Hii biashara ni muhimu kwa sababu hatuna namna nyingine ya kupata kipato hapa.
Et puis, c'est un peu rapide, c'est un moyen rapide pour avoir un peu d'argent pour scolariser les enfants et peut-être les soins médicaux.
Ni njia ya haraka pia ya kupata karo ya shule na gharama ya matibabu.
Kulingana na Wizara ya Mazingira, 80% ya nyumba DRC zinategemea mbao kama chanzo kikuu cha kawi. Uzalishaji wa makaa ni njia moja tu ambayo misitu inamalizika. Uzalishaji wa mbao na kuchoma misitu ili kufanya ukulima inasababisha hali kuwa mbaya zaidi.
Kati ya mwaka 2000 na 2010, hekta milioni 6 za miti zilikatwa. Kati ya mwaka 2010 na 2014, hekta milioni 7 zilikatwa. Hii inaonyesha kuwa uharibifu wa miti umeongezeka. Na kama unavyoona katika ramani hii, kati ya mwaka 2000 na 2010 kulikuwa na maeneo mengi ya kijani kibichi ikilinganishwa na kati ya mwaka 2010 na 2014.
Msitu wa Kongo unajulikana kama sehemu ya mapafu ya dunia pamoja na msitu wa Amazon. Japo kuzalisha makaa huenda kukaonekana kama suluhu ya muda kwa matatizo ya kiuchumi, wataalam wameonya kuhusu athari mbaya zinazosababishwa na mienendo ya kisasa.
Shughuli za binadamu zina athari kubwa kama kukauka kwa mito, ambazo hatimaye zinasababisha athari kwa mazao na hatimaye kuleta kiangazi.
Donne cette pression sur nos forêts a comme conséquence le tarissement de nos eaux, ce qui provoque l'immigration des populations riveraines, ce qui provoque
Mimi ni Zawadi Mudibo, shukran kwa kuungana nasi.